Tuzungumzie mechi ama mpambano mzima ama mashindano ya Tong ILL Moo Doo ambayo yatafanyika Mombasa, ikiwa ni mara ya 11 nadhani. Ni kwamba maandalizi yamekamilika kabisa na naendelea kushika kasi kwa mashindano ya Tong ILL Moo Doo yatakayofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Mashindano hayo ni kwamba Kenya ndio bingwa mtetezi na Kenya, timu za Kenya zitakuwa zinapigania kabisa kushinda mechi hiyo ama mechi zote zitakazokuwa zinachezwa huko ili kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao. Mataji mingi unavyoshinda ndio idadi kubwa zaidi ya medali unazopata na unakuwa bingwa mtetezi. Clarence Mwakio ni rais wa shirikisho la Tong ILL Moo Doo na amesema yafuatayo katika mahojiano na wanahabari huko Mombasa.
We are gathered here today to announce preparations for the 11th edition of the Mombasa Open Tong ILL Moo Doo International Martial Arts Championship, which is going to be held from 9th to 20th December 2023. This is a very important event in the World Tong ILL Moo Doo Federation international calendar, and it is the most popular event in our global calendar of activities. This year we are glad to announce to the country that we are expecting more than 42 countries. The atmosphere in the country is very welcoming, considering the fact that we are past the election period and more countries, more participants are geared up to come to this event. For the last 9 years, we've had smooth sailing of hosting this international championship, courtesy of the massive support we got from the government of the Republic of Kenya through the Ministry of Sports. However, last year we experienced headwinds and it was very difficult to take off with the event in relation to the upward trajectory we had since 2021. We had a very tough period in 2020 and 2021 because of COVID. However, the 2021 event was the most successful we've ever had. We had 16 countries and a very high number of participants from more than 5 continents. Nevertheless, we are martial artists and we are not supposed to give up in any circumstance. So we managed to pull off the event last year despite setbacks here and there, which we addressed with the Ministry of Sports, and it is also under consideration. We hope that the Ministry of Sports will be able to take care of the pending bills for the last year's event, as well as allowances for our national team, Jasiri. I know most Kenyans will wonder why we did not picket, or maybe when there was a lot of commotion in Parliament over sports matters, why we did not take our matter forward. My policy is to always engage the Ministry of Sports through diplomacy. And as I said earlier, we are also martial artists. We are trained to endure a lot of difficulties. So this is just one of those challenges we come across in our line of duty. And we are hopeful that whatever setbacks we've experienced before will be sorted out, and moving forward, we'll be able to have a smooth sailing and better working relationship with all the leaders concerned on matter sports.
Haya basi, amezungumza Clarence Mwakio, rais wa shirikisho la Tong ILL Moo Doo akiwa Mombasa. Amesema kwamba Kenya iko tayari kuandaa, wachezaji wa Kenya wako tayari kabisa, wamefanya mazoezi ya kutosha, ikiwa na maana kwamba tutakuwa na nafasi nzuri sana kutetea taji letu kama taifa la Kenya. Ndio utamu wa mchezo, ndio fahari ya Kenya, na ndio maana kwamba ukanda wa pwani especially Mombasa inavutia sana watalii. Wale wazungu wanapokuja waende Mombasa wakacheze, wakimaliza watembelee mbuga za wanyama, waogelee, wafurahie mandhari mazuri. Ndio utamu wa michezo.